Sikia bila ida ndakhasaba witsa.
Maloma khwimbi.
Sababu maandiko yanasema Mungu akaambia Daudi,
Khubera maandiko kabola. Nyasaye abolera Daudi,
dhambi huzungumza na mtu aliye na dhambi.
Imbi ilomalomanga khulia uli nende sibi.
Dhambi inaongea na mtu wa dhambi.
Imbi ilomaloma khumundu wa mabi.
Dhambi inafananishwa na mtu wa dhambi.
Imbi ifananiswa nende mundu wa mabi.
Dhambi inakaa na mtu wa dhambi,
Imbi ikhala khumundu wa mabi.
na kila mara mtu wa dhambi,
Buli lwosi mundu wa mabi.
na kila mara mtu mwenye dhambi
Buli lwosi mundu uli nende mabi
anachukia mafundisho ya Mungu,
yakhaya mekesio ka Nyasaye.
sababu kinachokaa ndani yake hakina uzima.
Khubera siekhala munie sibula bulamu.
Ndiyo maana hata wanapohubiri yeye hasikizi neno la Bwana, sababu dhambi iko ndani yake, na siku zote dhambi humshauri, na siku zote dhambi humwelekeza.
Ndio makata nibayala niye sarekesa likhuwa lya Nyasaye ta. Khulwokhubera mabi kali mukari mwaye. Ni buli lwosi mabi kalia kamukeraka, mabi kalia kamwelekesya.
Na ndipo wanapomuhubiria kuhusu uzima, wanapomhubiria kuhusu neno la Bwana, wanapomhubiria kuhusu ufalme wa Bwana,
Nibamuyalira khulondokhana nende bulamu, nibamuhubiria khulikhuwa lya Nyasaye, nibamuhubiria khulwa bulamu bwa Nyasaye,
neno la Mungu linamkwasa yeye.
likhuwa lya Nyasaye lino limukwasa.
Anaona wale wanaohubiri, yeye anajua wale wanaosema neno, lakini neno halimo ndani yake.
Alola balia bayala, yamanya balia babola likhuwa, lakini likhuwa khasiri muniye khaba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa, ukitaka kukaa kwa kivuli cha Bwana lazima ujikane dhambi, lazima ujitoe kwa dhambi.
Adakho babore bakherwa, niwenya khwikhala musinikha sya Nyasaye lazima wekane mabi, lazima werusye mabi.
Ninataka nizungumze na mtu mmoja, yule mtu ambaye atakubali kurudi ndani ya maisha yake, aanze kujiangalia ya kwamba yale ninayoyafanya, yale ninayoyatenda yanamfurahisha Bwana, yanamfurahisha Yesu, ama ni mambo yanayofurahisha nafsi yangu tu.
Adakho lomalome nende mundu mulala ulia ulafukira khukalukhira khumwalimu bwaye, ateke khwelinga lili mukasi kakholanga, kalia kakholanga kabe nikasangasa Nyasaye, kasangase Nyasaye ama kasangase sa bulamu bwaye naye.
Mpendwa, nafasi tuliyobaki nayo ni nafasi ya kumrudia Yesu.
Buyango bwa khuli ninabwo ni buyango bwa khukalukhira Nyasaye.
Kokalya koholanga ndakhakhureba khoseni mbukasangasya Nyasaye wao.
Kwa yale ambayo unafanya, anakuuliza hivi, yanafurahisha Mwenyezi Mungu?
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kalya koholanga kasangasya Nyasaye wao.
Yale anayofanya yanamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Kalya koholanga kakhuba obukhuli imberi wa Nyasaye,
Yale unayotenda yanakupa uhuru kwa Mwenyezi Mungu?
ama kakerobene tsisoni imberi wa Nyasaye.
Yama yanafanya ukuwe na aibu mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ngolwokendanga mukanisa okenda bifwanana nende khwenya khwa Nyasaye, ama notsi imberi wa Nyasaye bikhukwasa.
Jinsi unavyotembea katika hekalu, unatembea kuenenda kwa Mwenyezi Mungu. Ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu unakwasika.
Khwewa mukherwa wa Nyasaye, ninya khukhubolela nyanga ino mbujamakhosa mubuwonia bwawo, ebikhole byawo bifwananakho nende bya Nyasaye.
We mpendwa Mwenyezi Mungu, nataka kuambia leo, kubali katika wokovu wako matendo unayotenda ifanane na Mwenyezi Mungu.
Kho Daudi Mungu akamwambia, hati mtu mwenye dhambi matendo yake inashauriwa na dhambi.
Daudi Nyasaye amubolera, omundu wa mabi mbikhole byaye bikaresibwa nende mabi.
Mungu akaambia Daudi na
Nyasaye abolera Daudi nende esikira.
sababu Daudi alikuwa mfalme kwa Mungu.
Daudi yali mfalme wa Nyasaye.
Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu.
Daudi yali murumwa wa Nyasaye.
Daudi alikuwa mmoja kwa watu wa Mungu.
Daudi yali mulala khubarumwa ba Nyasaye.
Daudi alikuwa mtu wa kusifu Mungu, lakini kuna kitu kilimea ndani yake.
Daudi yali murumikhi khulia Nyasaye. Khuli nende esiemera muniye.
Maandiko inasema Daudi akiwa katika kiti chake cha ufalme alikuwa anapita akiingia katika nyumba ya ufalme, akamuona mke wa ndugu yake ndani wa moyo wa Daudi, ndani ya moyo wa Daudi, ndani ya nafsi ya Daudi.
Maandiko kabola Daudi nali musisala silia sya bulamu, yali nabira khwingira munyumba ya mfalme, yalola mukhasi omusiani wabwe mukari wa mwoyo kwa Daudi, akari wa mwoyo kwa Daudi, akari wa bulamu bwa Daudi,
Daudi akawa na kitu kimemea ndani yake, na ndipo Mungu akamwambia ya kwamba dhambi ya mtu, dhambi ya mtu inafanana na kutembea kwake, na moyo wa mwanadamu ambaye ni wa mwenye dhambi.
nabene sindu syemera muniye. Ne Mungu namamubolera mabi komundu, dhambi komundu ifwana nende khukenda khwaye, ne mwoyo komundu ambaye warewa mabi,
Dhambi hushauri moyo wa mtu,
yani mabi kalia kamukerakasa, kumikerakasa wa mabi ulia.
moyo wa mwenye dhambi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abandu babere rwanyi bengira bose,
Wenye wamekuwa nje wameingia,
ababere rwanyi bengira no bose,
wenye wamekuwa nje wameingia wote.
khubera subira mbu likhuwa lino ni lya mundu ulya.
Sababu hili neno ni la mtu yule.
Nikakhaba mbu oli ano orulile sa waona obola munyangiro hanze mukanisa,
Kama uko mahali hapa umetoka kwako ukasema kwangu naenda kanisani,
Ndakhasaba wingirano.
Anaomba uingie.
Naye nikakhaba mbusi wakhengirano.